Came to kill the devil, right? Well, guess what? And if you think I'm evil, well, just wait till you meet my variants.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, na leo tutakuwa na review ya episode ya 6 ya Loki kutoka ulimwengu wa MCU. Na kama tunavyojua, episode ya 6 ni episode ya mwisho katika season ya kwanza ya Loki ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kama tulivyoona ndani ya episode ya 5, tulimwona Loki pamoja na Sylvie walifanikiwa kumdhibiti Alioth na kuingia katika lango kuu la Kasri ambayo inasemekana kiongozi au kiumbe aliyeunda TVA alikuwa anaishi. Na kama tulivyoona ndani ya episode ya 6 na episode ya mwisho wa Loki, kiumbe ambaye aliunda TVA hakuwa mwingine, alikuwa ni variant ya Nathaniel Richards inayoitwa He Who Remains. Na swali la kujiuliza sasa, je, ni kwa nini huyu variant wa Nathaniel Richards anayoitwa He Who Remains aliamua kuunda TVA na nini uelekeo mzima wa Multiverse Saga ndani ya phase ya 5 na ya 6 ya MCU? Ila kwa leo nita break down mambo yote ambayo tumeyaona ndani ya episode 6 ya Loki, ila kuhusu Nathaniel Richards ni nani pamoja na variant yake mbalimbali kama Kang the Conqueror au He Who Remains, itabidi tukae chini na kudiskasi katika video nyingine. Baada ya kumdiscuss Nathaniel Richards pamoja na variant yake ya Kang, baada ya hapo tutaingia katika video nyingine ambapo tutadiscuss post credit scene ambayo tumeziona katika Ant-Man 3 Quantumania. Na je, episode yetu ya 6 ya Loki ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa Vibanda Umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza na kuweza kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na sini ya kwanza kabisa ya episode ya 6 inaanza na Big Bang Theory. Na kwa wale wataalamu wa physics nadhani watakuwa wanaifahamu vizuri nini maana ya Big Bang Theory. Kwa wale ambao hawajui vizuri nini maana Big Bang Theory, Big Bang Theory ni theory ndani ya physics ambayo ilikuwa inaelezea mwanzo au chanzo cha ulimwengu wetu. Yaani ulimwengu ulianzia wapi na unaelekea wapi. Yaani Big Bang Theory ilikuwa inaelezea hizi galaxy ambazo tunaziona hapa ndani ya ulimwengu zilianzia wapi, na vile vile hizi solar system au system mbalimbali ndani ya galaxy nazo pia zilitokea wapi. Na vile vile tulipata kusikia sauti za matukio mbalimbali ndani ya ulimwengu wa MCU. Na vile vile tulipata kusikia sauti za matukio mbalimbali na watu maarufu ndani ya dunia yetu, kuanzia Malala, Nelson Mandela hadi Maya Angelou. Na kama ni mfuatiliaji wa mambo ya historia pamoja na siasa, nadhani utakuwa unajua vizuri hawa watu maarufu niliowataja hapa. Na nadhani sasa sababu kubwa ya kutuonesha matukio ndani ya MCU pamoja na dunia yetu ni kuwa He Who Remains alikuwa anajua vitu vyote ambavyo vinatokea ndani ya ulimwengu kuanzia mwanzo wa muda hadi mwisho wa muda. Yaani kwa lugha nyepesi sasa, variant wote wa Nathaniel Richards kuanzia Kang the Conqueror hadi He Who Remains, mtazamo wa muda haupo katika mstari mnyofu, yani mtazamo wa muda upo katika mfumo wa duara. Na tunaona Loki hapa na Sylvie wanafanikiwa kuingia ndani ya hii kasri, na kiumbe cha kwanza kukutana nacho kilikuwa ni Miss Minute. Na tunaona Miss Minute anawakaribisha na kuwaambia karibu ndani ya kasri, karibu at the end of time, yani karibu katika mwisho wa muda. Na kwa nini ni mwisho wa muda? Hivi vitu nitavielezea baadaye. Na tunaona hapa Miss Minute analitaja jina la mtu ambaye alitengeneza TVA na kwa mwingine alikuwa He Who Remains. Na cha kuogopa zaidi sasa, He Who Remains alikuwa anajua ujio wa Loki pamoja na Sylvie. Yani in short ni yeye ambaye alitengeneza njia ya Loki na Sylvie kuifahamu na kuijua hii kasri at the end of time. Na Miss Minute hapa alizungumzia madili mbalimbali ambayo He Who Remains anaweza kuwapa Sylvie pamoja na Loki. Kwa mfano hapa alizungumzia mpambano ambao ulifanyika pande za New York kati ya Avengers pamoja na Loki. Na vile vile kama tunavyojua sasa, Loki wetu huyu kutoka dunia namba 616 kifo chake kilitokea baada ya kuuawa na Thanos. Na tunaona hapa Miss Minute alizungumzia ofa ya He Who Remains ambayo Loki anaweza kumuua Thanos. Na vile vile Miss Minute alizungumzia ofa ya He Who Remains ya Loki pamoja na Sylvie kuwepo ndani ya timeline moja, na ni kitu ambacho si cha kawaida, yani Loki wawili kuwepo ndani ya timeline moja.
Na baadaye tunamwona Loki pamoja na Sylvie wakiingia ndani ya chemba hii ambayo ilikuwa na masanamu manne na sanamu moja lilikuwa limevunjika, na bila shaka sasa ile sanamu ambayo limevunjika lilikuwa ni sanamu la Kang the Conqueror. Na swali la kujiuliza sasa, je, haya masanamu matatu ni masanamu ya kina nani? Na hivi vitu tutavidiscuss vizuri tukifika katika post credit scene ya Ant-Man 3 Quantumania. Na baadaye sasa ndo tunakutana na mtu wa kazi Jonathan Majors. Ndani ya episode yetu hii alikuwa anaigiza kama He Who Remains ambaye ni moja ya variant ya Nathaniel Richards. Na bila shaka He Who Remains anaamua kuwakaribisha Loki pamoja na Sylvie ndani ya ofisi yake. Ila kama tunavyojua sasa Sylvie alikuwa na roho ya kisasi. Na Sylvie sasa alipojaribu kumuua He Who Remains ndani ya lift ilishindikana kabisa. Kumbuka sasa He Who Remains kitu ambacho anaweza kucontrol ni muda, yani alikuwa anajua matukio yote ambayo yanaweza kutokea ndani ya ulimwengu hadi pointi ya sasa. Na kwa upande mwingine sasa ndo tunamwona Mobius akitua ndani ya TVA na kukutana na Ravonna Renslayer. Na misheni yake kubwa sasa, yani misheni ya Mobius ilikuwa ni kuuangusha utawala wa Ravonna Renslayer akiwa pamoja na Hunter B15. Na swali linakuja sasa, je, Hunter B15 pamoja na Mobius watampindua vipi Ravonna Renslayer ambaye kumbuka sasa ndani ya TVA Ravonna Renslayer alikuwa akiheshimika na wanajeshi wote? Na hii kitu sasa ndio inatupeleka mnamo mwaka 2018 pande za Ohio nchini Marekani. Na nia kubwa sasa ya Hunter B15 ni kuwaonesha kuwa wanajeshi wote au maajenti wote ambao wanafanya kazi ndani ya TVA walikuwa ni variant kutoka timeline mbalimbali. Na hapa sasa ndo tunakutana na variant ya Ravonna Renslayer ilikuwa inaitwa Rebecca. Na situation sasa ya wanajeshi au maajenti ndani ya TVA kujua kuwa wao walikuwa ni variant ilirahisisha kupindua utawala wa Ravonna Renslayer ndani ya TVA. Na baadaye sasa tunaona mfarakano mkubwa sana kati ya Mobius pamoja na Ravonna Renslayer kuhusu TVA. Na msimamo mkubwa wa Ravonna ilikuwa ni kuwa ni kweli wao walikuwa ni variant na ni kweli walikuwa wamedanganywa, ila lazima kutokuwa na sababu kubwa ambayo ilimfanya mtu ambaye aliunda TVA kuwatumia wao kwa ajili ya kucontrol timeline mbalimbali. Na kiuhalisia sasa Ravonna Renslayer alikuwa yuko sahihi, na kama tunavyojua sasa uwepo wa Multiverse pamoja na vita ndani ya Multiverse ambazo zilisababishwa na Nathaniel Richards pamoja na variant wake ni mbaya kwa ustawi wa ulimwengu wote. Na tunaona hapa Ravonna Renslayer anamcontrol vizuri Mobius, na Ravonna Renslayer sasa anaamua kukimbilia katika timeline isiyojulikana kwa nia ya kutafuta ukweli. Yaani ni nani sasa aliyeunda TVA na kwa sababu zipi? Ila kama tunavyojua sasa Ravonna Renslayer ni mpenzi wa Kang the Conqueror according to comics. Ila kujua yote haya itabidi tusubiri season ya pili ya Loki itakayotoka mwishoni mwa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka unaofuata. Na tukirudi ndani ya kasri ya He Who Remains, maongezi kati ya He Who Remains, Sylvie pamoja na Loki yalikuwa yakiendelea. Na He Who Remains sasa anasisitiza kuwa anajua kila kitu ambacho kitatokea in the future, at least hadi katika pointi fulani. Ila Loki sasa anasisitiza kuwa kwa sababu yeye pamoja na Sylvie walifanikiwa kumpata He Who Remains, inaonekana sasa He Who Remains kazi yake kujificha nyuma TVA ilikuwa imeshindwa. Ila kwa upande mwingine sasa He Who Remains anasisitiza kuwa kila kitu kipo chini ya mipango yake, yani ni yeye aliyerahisisha uwezekano wa Sylvie pamoja na Loki kukutana naye. Na He Who Remains anatoa proof ya maandishi ya maongezi ya baadaye kati yake yeye pamoja na Loki. Na kama wote tulicheki season ya kwanza Loki, tuliona hapa wakati Loki akiingizwa ndani ya TVA kuna vitabu alikuwa akisaini, na hivyo vitabu ambavyo Loki alikuwa akisaini ni vitabu ambavyo vilikuwa vinaonesha maneno au mazungumzo yote ambayo Loki alikuwa akiyazungumza. Ila swali kubwa la kujiuliza sasa, je, ni kwa nini He Who Remains aliwaruhusu Sylvie na Loki kuingia ndani ya himaya yake? Na hapa sasa ndo tunakuja katika historia nzima ya mchezi mmoja hivi alikuwa anaitwa Nathaniel Richards. Na Nathaniel Richards sasa alikuwa ni mwanasayansi alizaliwa karne ya 31. Na Nathaniel Richards sasa wa karne ya 31, baada ya kugundua Multiverse, anaamua kuwa contact variant wake wote kutoka dunia mbalimbali. Na kwa pamoja waliamua kutengeneza baraza kwa ajili ya kusaidiana au kupeana mawazo ya matatizo mbalimbali. Kumbuka hawa wote walikuwa ni wanasayansi. Na hii ndani ya kasri sasa kulikuwa kuna hinti mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonyesha kuwa He Who Remains naye pia alikuwa ni mwanasayansi. Mfano mzuri lilikuwa iliepo.
Na kwa wale washikaji sasa ambao wanaojua vizuri ulimwengu wa science, tunapoona apple mara nyingi huwa tunamkumbuka Isaac Newton. Na vile vile ndani ya kasri kwa mbali hapa tuliona kuna ubao ambao ndani yake sasa kuwa kuna hesabu mbalimbali za integration. Na kwa wale watu sasa ambao walisoma hesabu advance, nadhani watakuwa wanajua vizuri hizi hesabu za integration maarufu kama manyokanyoka. Na tukirudi sasa katika historia yetu ya Nathaniel Richard, baada ya variant wa Nathaniel Richard kuongezeka ndani ya baraza, kutokea vita kati ya Nathaniel Richard kutoka limwengu mbalimbali. Na hizi vita sasa ndani ya MCU ni maarufu kama Multiverse War, na hii Multiverse War sasa ilikuwa ni hatari kwa ustahimili wa ulimwengu mbalimbali ndani ya MCU. Na hii situation sasa ya Multiverse ilitengeneza kiumbe kimoja hivi kinaitwa Alioth. Na He Who Remains sasa aliamua kufanya experiment mbalimbali kwa Alioth kwa nia ya kumbadili Alioth kutoka kiumbe wa kawaida na kuwa kiumbe ambacho kinaweza kutumika katika ulimwengu wa vita. Na alitumia Alioth sasa kumaliza hii vita ya Multiverse kwa kula au kunywa timeline mbalimbali. Na nia kubwa ya He Who Remains sasa ilikuwa ni kuondosha timeline zote ambazo variant wake wa Nathaniel Richard anaweza kuzaliwa. Yani shoti sasa aliamua kuondoa timeline zote ambazo Nathaniel Richard wabaya walikuwa wakizaliwa na kuziacha timeline ambazo Nathaniel Richard wazuri walikuwa wakizaliwa. Na ili kurahisisha hii kazi sasa ndio maana akaamua kuunda TVA. Yani kwa lugha nyepesi sasa TVA iko hapa ili kuzuia vita ya Multiverse ambayo ilianzishwa na variant wa Nathaniel Richard kutoka timeline mbalimbali, na He Who Remains sasa ni moja ya hao variants. Ila kiuhalisia sasa alikuwa amefanya hii kazi kwa miaka ya milioni na mamilioni, na kiuhalisia alikuwa amechoka sana, na nia yake kubwa sasa ilikuwa kumtafuta mtu ambaye atarithi hii TVA ili yeye aweze kupumzika. Na nia yake ilikuwa kumtafuta mtu mmoja, ila kwa bahati nzuri sasa huyu mtu mmoja walikuja kama watu wawili, AK Sylvie pamoja na Loki. Na baada ya He Who Remains kutoa stori nzima kwa nini aliunda TVA, kulitokea mgawanyiko kati ya Loki pamoja na Sylvie. Yani Loki aliamua kumwamini He Who Remains, yani ingawa alikuwa hapendi njia ambazo He Who Remains alizitumia kuunda TVA au kuoperate ndani ya TVA, ila kiuhalisia kisera alikuwa amemwamini. Ila kwa upande mwingine sasa Sylvie alikuwa na roho ya kisasi. Na kwa kukumbushia tu, hadi sasa tunakaribia the end of time. Yani kuna time ikifika He Who Remains atakuwa hajui nini hasa ambacho kinaendelea au nini ambacho kitatokea in the future.
Now, you have a chance to do them for a good reason. We just crossed the threshold.
Na muda huo sasa ndo tunaanza kuona Nexus events, yani tunaona hizi timeline zikianza kugawanyika. Na He Who Remains sasa anawapa option mbili, Loki pamoja na Sylvie. Yani option ya kwanza wakubali kuicontrol TVA na He Who Remains apumzike, na option ya pili kama wakimuua He Who Remains basi hakuna njia yoyote ya kuzuia Multiverse War. Na alisisitiza kuwa sasa ingawa Loki na Sylvie wanahisi He Who Remains alikuwa ni mtu mbaya, ila sasa hakuna watu wabaya kama variants wake. Na mfano mzuri sasa wa variant wabaya wa Nathaniel Richard hakuwa mwingine, alikuwa ni Kang the Conqueror. Na hapa tulishuhudia mpigano mkubwa sana kati ya Loki pamoja na Sylvie. Na kumbuka sasa Loki kipindi hicho alikuwa anaanza kuzama katika mapenzi dhidi ya Sylvie. Na Sylvie sasa alitumia udhaifu wa Loki kumbana Loki na kumtupa ndani ya TVA. Na He Who Remains sasa alikuwa haogopi kifo, kwa sababu alikuwa anajua kuwa kama Sylvie akiamua kumuua He Who Remains basi hakuna shaka Multiverse itatokea tena, na yeye kama yeye atarudi tena ndani ya ulimwengu. Na hii situation ya kurudi tena kwa lugha mashenzini tunaita reincarnation. Na kumbuka sasa hadi sasa tulikuwa tushapita the end of time. Na He Who Remains sasa alikuwa hajui kitu gani hasa ambacho kitatokea mbele yake. Na Lady Loki aka Sylvie anaamua kumchoma kisu cha moyo He Who Remains. Na kabla ya kufa kwa He Who Remains anamkonyeza Sylvie na kumwambia I will see you soon.
See you soon.
Na baadaye sasa tunaanza kuona Multiverse zikaanza kutokea kwa spidi kubwa, na bila shaka ni muda ambao timeline ya Kang the Conqueror nayo pia iliweza kutokea. Na kama tujuavyo sasa, tulimuona vizuri Kang the Conqueror ndani ya movie ya Ant-Man 3 Quantumania. Na tukirudi ndani ya TVA, kuna kitu kimoja cha ajabu kilianza kutokea. Yaani tukiachana na Multiverse kuanza kutokea kwa spidi kubwa, Mobius pamoja na Hunter B15 hakuweza kabisa kumtambua Loki wetu huyu kutoka dunia namba 616. Na hapa sasa kuna vitu viwili ambavyo vinaweza kuwa vimetokea. Either TVA ambayo tuliiona katika episodi ya kwanza hadi sasa itakuwa imefutwa, au Loki atakuwa ameingia katika timeline nyingine ambayo TVA ya sasa ilikuwa imeundwa na Kang the Conqueror. Ila kupata majibu sasa ya haya maswali yetu itabidi tusubiri Loki season ya pili. Na ubaya zaidi sasa, TVA, Hunter B15 pamoja na Mobius wa sasa walikuwa hawajui uwepo wa Multiverse War. Na kutokana na hizi sababu sasa tunaweza sema Loki TV show ni TV show muhimu kabisa ndani ya Multiverse Saga. Na kama walivyosema, Loki will return in season 2. Na huo sasa ndio unakuwa mwisho wa review yetu ya season ya kwanza ya Loki kutoka ulimwengu wa MCU. Na kabla tujaingia sasa katika breakdown ya post credit scene za Ant-Man 3 Quantumania, itabidi nivunje vunje historia nzima ya Kang the Conqueror aka Nathaniel Richards aka He Who Remains pamoja na variant wote wa Nathaniel Richards. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.